Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naomba kuleta kwako Baba Mwadhama na kanisa zima salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kwa jubilei hii ya miaka 50 ya upadre. Mheshimiwa Rais anakuombea afya njema na maisha marefu. Amewaomba viongozi wa dini mtuombee sisi viongozi wa serikali ili tuongozwe na Mungu katika kazi ya kuliongoza taifa. Na kupitia hafla hii, Mheshimiwa Rais pia anawaomba waamini na Watanzania wote kuwa watulivu na kuendelea kufanya kazi kwa bidii na maarifa ili kuijenga nchi yetu. Serikali ya awamu ya sita anayoiongoza itaendelea kutekeleza miradi yote ya kipaumbele aliyoianzishwa mpendwa wetu Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na miradi mingine mipya. Serikali inatambua na kuthamini sana mchango wako Baba Mwadhama katika kuwahudumia Watanzania kiroho na kimwili bila ubaguzi. Kila sehemu ulipofanya kazi, lakini zaidi katika kudumisha amani, umoja, upendo na utangamano katika taifa letu. Aidha, umekuwa nguzo ya kuimarisha ushirikiano baina ya kanisa na serikali na kinara wa kukemea maovu katika jamii yetu bila woga. Kama ilivyokuwa kwako mhudumu wa Kristo katika miaka 50 ya utumishi wako, sisi watumishi wa serikali tunapaswa kujifunza kutoka kwako uvumilivu, kuchukuliana, kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine, kutekeleza wajibu wetu bila kukata tamaa kwa unyofu, uadilifu na kukiri kwamba neema ya Mungu yatosha. Ombi langu kwako Baba Mwadhama ni kwamba usichoke kutuombea sisi watoto wako wote, ikiwa ni pamoja na sisi viongozi na watumishi wa serikali, ili tujaliwe roho ya hekima. Sina shaka hata kidogo kwamba utaridhia ombi langu hili. Na kwa sababu hiyo tumekuletea zawadi ndogo ya kumbukumbu ya jubilei hii ya dhahabu. Zawadi ya kwanza, na naomba ruhusa yako ili zawadi hizi zionekane Baba. Zawadi ya kwanza ni cheti cha shukurani kilichotolewa na Mheshimiwa Rais kutambua utumishi wako uliotukuka katika kanisa na katika jamii ya Watanzania katika kipindi chote cha miaka 50 ya upadre wako. Aidha, pamoja na cheti hicho cha shukrani, Mheshimiwa Rais ametoa kiasi kidogo cha fedha kuchangia kazi ya ujenzi wa kanisa ulioianzisha na unaendelea kuisimamia kule Makurunge, Bagamoyo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.